Wasikia ndugu zangu, mbona Mungu kuna mali, sawa eh? Kuna simu, kuna matambo, kuna hela. Umeelewa?
Ndio.
Sasa sikilizeni. Chukueni ya mazingira. Umeona kuna tambo ile hapo, kuna hela, kuna simu hivi.
Eh.
Nyie kazipigeni, umeelewa? Baadaye nataka mazingira yangu. Tumeelewana?
Baridi, baridi.
Watu tumeelewana? Simamie dogo ya juu chochote udogo.
Baridi.
Wanaye makini. Baadaye mimi nakuja na kuna fuatilia huko juu. Tumeelewana?
Baridi.
Mzingatie wadogo zangu.
Eh.
Pochi lina mali. Sawa?
Poa.
Sasa kwanza lete hizo simu kwanza. Maana mimi mtu wa bei sana nazijua sana. Sasa unapoiona hii simu hii, mimi napiga 200,000 hapa.
Eh, 200,000.
Hii hapa hii. Hii 15,000 hii. Sema mdogo wangu ule nani yule tunaenda kumuuziaga ule mteja.
Ah, masala. Sema nini mwanangu? Mwanao kazingua sana.
Amini.
Oa, kazingua kinoma noma ile ile. Inawezekana mwanangu sasa tukimbize humu mtaani mwanangu kama vitoto vidogo afu hivi anatuchukuliaje mwanangu? Akuja kutuambia anaona mizuka sijui anaona manjigile manjigile. Wewe mwanangu unamuelewa mwanangu?
Simuelewi.
Oa, bangi zinampeka pabaya mshikaji wetu. Huko anapoenda kabisa anatoka kwenye ramani. Oa, kanae chini umwambie apunguze. Huko anapoenda siko.
Amini.
Atapotea.
Amini. Nini mwanangu, unajua katucholesha, unajua afu wenyewe 26, afu wenyewe tunajulikana, unajua kwamba wanaharakati, si unajua, watafutaji, si unajua, afu wenyewe malejendari, afu dakika la mwisho katucholesha, afu pale mtu mzima anakuwa kama mtoto mdogo. Yaani amemjaa madefu lakini akili za kitoto.
Asema angalia kwa mfano hizo skendo ambazo tunasameziwa hapa mtaani. Watu waambia sisi wezi. Haya leo tupo tunakimbizana ovyo ovyo mtaani. Tunaonekana kama kweli washikaji wezi wakati sisi hizo pigwa hatuna.
Amini mwanangu.
Ni mama anatuchukuliaje sisi mwanangu?
Tuchukulia poa ujue ujamaa.
Sikiliza mwanangu. Sasa hivi hakuna kupoa kinini?
Kinega.
Wewe kama mtu asubuhi mwanangu akiamka anaamkia kwa mama nani, mama Konki, anaenda kuchukua nini?
Kinega.
Haya akitoka kwa Makonki anakuja hapa kijiweni anakuja kuvuta nini?
Kinega.
Akikaa kidogo mwanangu tunapiga story mbili tatu anavuta nini?
Kinega.
Yaani hata hana muda wa kupumzika, hata sio mwenyewe tunavuta lakini hatuvuti kama yeye unafikiri ataacha kuona manzegele manzegele hapa.
Lazima aone mazegele. Kwanza pale, yaani kwanza atafu. Mwangalie huyo. Huyo. Mimi tunakwambia. Yule hamna hapo.
Kisanga.
Kisanga.
Ah mwanangu tuna. Umeshaanza mambo yako. Wewe uchelewi. Maana juzi ume
Swami.
Swami. Vipi? Kawaida.
Kama kawa.
Sogea basi kwa hapa, sio hapo njiani mshikaji wangu. Sema wewe Swami na rafiki yangu wewe.
Nimefanyaje sasa?
Sasa ndo nini sasa kila siku kunipangilia nani tu ndombolo, tunanipangilia CPA yetu hapo vitendo zero rafiki yangu. Ndo nini sasa?
Sasa nimekupangilia nini rafiki yangu? Mimi si nimekuambia uje nyumbani nimekataa.
Shida ipo hapo sasa, hapo unaponiambia eti nije nyumbani hapo. Da. Ndako mimi bwana da. Roho yangu inakataa kabisa yani.
Niamini mimi, ratiba nazokupa za mwanangu nazijua mimi. Mimi ndo mkewe.
Sasa nimekataa, nafikiria kwanza na kujaje, kwa sababu wewe unaniambia tu nije tu. Yaani ina maana nikurupuke tu nije. Sometimes unataka unishtue bwana. Hivi fresh mimi naibuka. Sasa wewe unaniambia tu nije rafiki yangu, nakutana na kitambi au na nini pale inakuwaje? Si inakuwa na tatizo.
Basi haina shida. Akiondoka nitakwambia.
Au sio? Fanya kweli basi yani kama ikiwa fresh mazingira yako hapo free, wewe ni cheki mimi naibuka. Wewe mwenyewe unaelewa mtoto mzuri.
Nikwambia usije.
Wewe unaelewa ninavyokuelewa. Poa bwana. Takucheki basi yani hata kwa text. Poa poa.
Ah?
Mwanangu.
Baba. Vipi mwanangu, unamjua yule?
Demu mwanangu unajua ananichanganya mshikaji wangu. Yaani kile chuma nikikiona tu.
Sema pale unyama. Eh.
Sema sasa nina wasiwasi mwanangu. Ananiambia kila siku bwana njoo nyumbani bwana, ikifika jioni jioni njoo nyumbani. Sasa mimi na wasiwasi, ananiambia ana mume sasa ndio mwisho wa siku sasa ile.
Yaani naye mwanangu wewe unazingua kweli.
Inakuwaje?
Yaani wewe kama demu akikwambia njoo nyumbani kama anakupenda kweli, aweza akakwenda kuna matatizo. Sikia, wewe kama amekuita wewe nenda. Mimi ile bahati ningeipata. Ah! Yaani hata singeichezea. Yaani hata sasa hivi angeniambia njoo nyumbani. Sikuwa nasikia hapo hivi. Yaani nakuita je nyumbani hata hutaki kuja. Ni mwanangu mimi ningepata nafasi mwanangu ningepata ningekuwa wapi?
Wewe. Hujaelewa kitu kimoja mshikaji wangu, matukio hayo mimi nishayaona mengi sana na mengine nimeponyea chupu chupu hivi. Alafu mwisho wa siku na nini nijiingiza tena nienda moja.
Hebu rudia kauli yako, umeponea puchu puchu au chupu chupu?
Nimeponea chupu chupu. Yaani nilikuwa nusurike hivi kidogo tu nikamatwa.
Sema nini mwanangu, mimi nakwambia abutua pale mwanangu. Wewe mchumba sema navyokuelewa. Yaani umesikia? Mchumba kama anakupenda kweli aweza kukuingiza kwenye nini?
Sema nini? Baridi. Mimi najitosa. Tuamshe.
Halo. Nakuja naye, ngoja nimwage hivi. Nakuja, nisubiri hapo hapo nakuja. Ndio nakuja, nisubiri. Hapo.
Wifi? Natoka kidogo.
Na mimi mwenyewe nilikuwa nataka kuja kukwambia nataka kutoka.
Kwa ina maana nyumba nzima tunatoka huko ndani. Atakayebaki ndani nani? Kama una nia ya kutoka, utafunga mlango, funguo chako tunapoikana.
Sawa.
Mambo shemu, habari ya saizi?
Poa.
Safi shemeji, zotoka hapo.
Salama, kwema.
Kwema.
Vipi, tumemkuta huyo kiongozi?
Hapana, ametoka ameelekea kazini.
Inaonekana kiongozi ana mambo mengi sana.
Ni kweli la shemeji. Hiyo ameenda kujua ni kishtuko.
Usijali shemu. Kweli?
Ah, shemeji. Hivi tumesikia? Afai kodi kakako, umpe taarifa. Shemeji.
Jambo afande.